Yes bana, siku ya jana katika mitandao ya kijamii hasa majira ya kuanzia saa 3 usiku kuna taarifa nyingi ambazo zilisambaa sana, na taarifa hizo zilikuwa zikimhusisha msanii wa hip hop kutoka Tanzania, lakini vile vile aliyewahi kuwa mbunge wa Mikumi, hapa namzungumzia Professor Jay, ya kwamba amefariki dunia, na taarifa hizo zilizungumziwa sana kwa namna ya tofauti sana, na watu wengi waliweza kuwa na taharuki kwa kutokujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimetokea. Lakini baadaye taarifa hizo zilikuja kutulizwa na aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime ambaye pia ni rafiki wa karibu wa Professor Jay, hapa namzungumzia John Heche, ambaye aliweza kutweet, na hiyo tweet mimi na imani hata umeiona kwa namna ambavyo ilisambaa na kuzungumziwa sana kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa mujibu wa John Heche, katika kile ambacho alikiandika ni kwamba taarifa zinazoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Professor Jay ni taarifa za uzushi. Taarifa hizo zipuuzwe. Professor Jay yupo salama, anaendelea vizuri na hali yake imeendelea kubadilika kama ambavyo hapo awali familia ilitoa taarifa ya kwamba anaendelea vizuri, na hivyo kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii mbalimbali hasa mtandao wa Facebook pamoja na mtandao wa Instagram basi zipuuzwe na si za kweli. Lakini moja ya watu kutoka Clouds ambaye anafahamika kama Askofu pia aliweza kuandika ujumbe kuhusiana na hali ambayo inaendelea kuhusiana na Professor Jay. Lakini watu wengi kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakitaka ama walichokuwa wanasubiria ni kupata taarifa rasmi ya familia katika kile ambacho kinaendelea. Sasa kitu ambacho hukijui na kitu ambacho napenda kukufahamisha siku ya leo ni kwamba hatimaye mdogo wake Professor Jay pia ambaye anafahamika kwa jina la Black Rhino ameweza kuthibitisha taarifa ambazo zimezungumzwa na John Heche pamoja na Askofu TZA kuhusiana na hali ya Professor Jay, na kwa mujibu wa familia kutoka kwa ndugu yake ambaye anafahamika kama Black Rhino aka Black Chat, ambaye pia ni msanii wa hip hop ambaye wana nyimbo kadhaa ambazo amefanya na Professor Jize, ameweza kuzungumza kuhusiana na hali hiyo na kusema ya kwamba kaka yake kwa sasa anaendelea vizuri, na taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ya kwamba amefariki dunia, taarifa hizo si za kweli, bali wao kama ndugu wanaendelea kumuuguza kaka yao na anaendelea vizuri. Hakuna kitu cha tofauti ambacho kimetokea kama ambavyo inaenezwa katika mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo ameweza kufanya mahojiano na Global Television ambayo pia ni chombo cha mtandaoni na unaweza kwenda kuisikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwani kama ambavyo unafahamu si vizuri kutumia kazi ya mtu katika upande huu wa YouTube. Ndio maana nimekuja kwa ajili ya kufafanulia mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho kimezungumzwa kutoka katika familia. Wameweza kuthibitisha kile alichokizungumza Heche pamoja na Askofu TZA kuhusiana na hali ya Prof Jize kwamba anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu na hakuna hali mbaya kama ambavyo watu wengi wamedai ya kwamba kuna hali mbaya. Bana, kwa ujumla Professor Jay kama ambavyo taarifa wametoa familia hata kabla ya leo, siku kadhaa zilizopita waliweza kuzungumza kwa kina ya kwamba anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu, na hata walipokuwa wakichukua michango walisema Professor Jay ugonjwa ambao unamsumbua unatumia takriban milioni 4 kwa wiki moja kwa ajili ya matibabu, hadi baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliweza kuzungumzia swala hilo na kusema ya kwamba upande wa serikali utagharamikia matibabu na kila kitu kile ambacho kinamsumbua Professor Jize, na kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali yake ya kawaida, licha kwamba mpaka sasa hajaweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Lakini kwa upande wa familia waliweza kusimulia chanzo cha Professor Jay kuugua, na hapa naweza nikakwambia mwanzo mpaka mwisho kwa namna ambavyo ilikuwa mpaka akawa katika hali hiyo. Kwa upande wa familia waliweza kuzungumza, kwanza kabisa ni kwamba alianza kuugua, na baada ya kuanza kuugua basi alikuwa akienda hospitali mara kwa mara na kuchukua dawa mbalimbali na kurejea nyumbani. Na katika kuugua kwake ni ile alikuwa akilalamika kwamba anajisikia vibaya mara nyingi, lakini alikuwa akienda kuchukua dawa na kurudi nyumbani, alikuwa akienda kuchukua dawa.
na kurejea nyumbani hadi pale ambako alipokuwa na show yake katika mkoa wa Kagera. Alisafiri na kwenda kuperform vizuri sana, na kwa mujibu wa mdogo wake alisema ya kwamba Prof Jay aliweza kuendesha gari yeye mwenyewe kutoka Dar es Salaam mpaka Kagera hadi pale alipofanya show yake na kurejea nyumbani akiwa salama salmini. Lakini baadaye aliendelea kuzungumza kwamba anajisikia vibaya hadi pale walipomtoa na kumpeleka katika hospitali ya kwanza kwa ajili ya matibabu, na hapo aliambiwa kwamba ahamishiwe katika hospitali ya Muhimbili. Hapo ndiko hadi kilichojiri mpaka leo hii yuko Muhimbili ambako anaendelea na matibabu, na kwa mujibu wa kauli ya serikali ni kwamba watamtibu kwa gharama za kiserikali mpaka pale atakapopona na kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini si hilo tu, pia wadau mbalimbali wamejitolea, na kama ambavyo jamaa anayefahamika kama Malisa aliweza kuchukua michango kwa muda wa siku 3 kama ambavyo alikuwa amejiandikia, na katika makusanyo ambayo waliyafanya walipata takriban milioni 22 kwa ajili ya matibabu ya Profesa Jay, na hapo awali walikuwa na lengo la kufikisha milioni 20 ndani ya siku 3 ili kuhakikisha kwamba Prof Jay anapatiwa matibabu. Hivyo kile ambacho kinaendelea mpaka leo hii ni kwamba madaktari wanapambana, na hata Jumamosi ya juzi kulikuwa na maombi maalum kabisa ya kumwombea guji huyu wa hip hop ambaye amefanya vizuri sana na vibao mbalimbali katika ardhi ya Tanzania, na katika maombi yale yalifanyika vizuri sana, na hadi tunavyozungumza muda huu Professor Jay yuko hai. Professor Jay anaendelea vizuri, na taarifa zilizozungumzwa na John Heche pamoja na Askofu TZA kama ulikuwa huziamini basi zimeweza kuthibitishwa na mdogo wake ambaye ni mwanafamilia. Aliweza kuzungumza siku ya jana na Global Television na kusema ya kwamba taarifa za kifo cha Professor Jay bado ni uongo na hakuna kitu kama hicho. Yeye anaendelea matibabu na anaendelea vizuri sana. Hivyo taarifa hizo ukikutana nazo zipuuze, taarifa hizo ukikutana nazo usisambaze, kwani si vyema kuzungumza mambo ambayo hajathibitishwa. Na kwa mujibu wa familia ambao wenye mamlaka ya kuzungumzia swala hilo wameweza kulizungumzia vizuri sana, na mimi kazi yangu imekuwa ni kukuchambulia na kukusogezea katika chombo changu cha habari hiki kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwamba taarifa hizo si za kweli, na mimi nimekaa muda kidogo kuhakikisha kwamba natafutia uchambuzi na ukweli wake kwa kina ili nije nikufahamishe kitu ambacho kimekamilika. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya na matukio pindi yanapotufikia katika meza yetu ya habari. Behind the MSC, behind the mic, uliwa nami the update yako ambaye kila siku na kufanyia uchambuzi, kila siku na kusogezea taarifa, kila siku na kufanyia simulizi pamoja na matukio mbalimbali kama ambavyo ulikuwa ufahamu. Na siku ya leo tulikuwa na hilo kubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika hali ya Professor Jay. Taarifa zinazosambaa si za kweli, zipuuzeni ama.